Teachers Service Commission haitakuwa imeita union kuanza mazungumzo ya CBA, basi union itachukua zile steps zingine ambazo zitawalazimisha watuite.
Mpango wa walimu kugoma umeibua taharuki miongoni mwa wazazi ambao wanalalamikia kuhusu mustakabali wa watoto wao. Hofu kuu si tu kuporomoka kwa viwango vya elimu, bali pia hatari ya watoto kupoteza maadili.
Kwa ajili wakikoma, watoto wakiwa nyumbani wataharibika, kama wasichana wata lose their standard, tena vijana wataharibika wangekuwa tu shule.
Kama mimi kama mzazi, itakuwa ni vibaya sana walimu wa kigoma, manake watoto wakirudi nyumbani elimu inarudi chini, kwa maana hawawezi kuwa na wakati mzuri sana wa kujisomea, hivyo inashukisha elimu yetu kama taifa. So ningependa kiongozi wetu angalie hiyo maneno kwa haraka.
Wakati walimu wanapogoma, wazazi hushindwa kudhibiti mienendo ya watoto wao, hali inayochochea upotovu wa maadili. Vilevile visa vya mimba za mapema huongezeka kutokana na ukosefu wa uangalizi wa karibu. Kiwango cha elimu hushuka, wanafunzi hupoteza dira ya maisha na mzigo wa malezi hubaki miongoni mwa wazazi. Licha ya wazazi kuwa na wasiwasi, wamehimiza walimu kuwa na subra na kutoa nafasi kwa serikali kutafuta njia ya maridhiano.
Tunaomba walimu wakae na serikali waone vile matakwa yao inaweza mitiwa. Sana sana viongozi wa walimu kama KNUT, kama KUPPET wakae chini na serikali, wasije wakaweka mambo mazito moyoni mwa serikali vile vijana wa Gen Z wanavyofanya. Tuko na watoto nyumbani, especially wengine ni ma candidates, na tukizidi kukaa nao nyumbani vile walimu wanasema, watoto wengine kama wasichana wetu, sioni kama mambo itakuwa sawa, inaweza leta ma early pregnancies.
Iwapo walimu watagoma jinsi inavyotarajiwa, basi mzigo wa masomo na malezi utaelekezwa kwa wazazi ambao bado wanang'ang'ana na hali ngumu ya maisha, na sasa wameelekeza lawama zao kwa serikali ili kuchukua hatua madhubuti kuharakisha mzozo huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.